بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من أراد الدنيا وآخره فليؤم هذا البيت، ما أتاه عبد فسأل الله دنياه إلا أعطاه فيها، أو سأله آخره إلا ادخره له منها. أيها الناس، عليكم بالحج والعمرة، فتابعوا بينهما فإنهما يغسلان الذنوب كما يغسل الماء الدرن، وينفيان الفقر كما تنفي النار خبث الحديد. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hadithi moja katika mamia ya hadithi zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumzia kuhusu haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kwamba haji mbali na kwamba ni ibada, ina manafia, ina masalih, ni maslaha kwa wanadamu. Na kwa msingi wanazuoni wakubaliana kwamba amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazotuamrisha tufanye, iwe ni haji, iwe ni sala, iwe ni saumu, iwe ni zaka, mpaka mwisho wa amri zake, na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotukataza, iwe ni kutukataza kuna tembo, kuzini, kujepa, kunena urongo, mpaka mwisho wa listi ya makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni watuambia al-awamiru wan-nawahi, hizi amri za Mwenyezi Mungu na makatazo yake zatembea sambamba na kitu kinachoitwa al-masalihu wal-mafasid. Mwenyezi Mungu hatuamrishi jambo isipokuwa ndani kuna maslaha kwetu sisi, na Mwenyezi Mungu hatukatazi jambo isipokuwa ndani yake kuna mafsada, kuna madhara kwetu sisi. Sawa iwe akili zetu zaweza kufahamu hayo au haziwezi kufahamu hayo. Sawa yawe yale mambo yatafahamika katika zama fulani au yahitaji muda kufahamika. Nitawapigia mfano ambalo ni tukio moja lililotokea si kitambo. Sisi Waislamu tumeambiwa wakati kukipatikana mwezi au kukipatikana jua, kukipatikana kitu kinachoitwa kusuf ama khusuf. Kusuf ni kwa ikitamkwa kwa kafu ni shams, ni jua, ikitamkwa kwa khe ni mwezi. Kusufu shamsi na kusufu alqamar. Watakikana kuswali.
Swala maarufu inayoswaliwa, swala ya kupatikana mwezi ama swala ya kupatikana jua. Mara nyingi watu wameyafasiri haya kwa sababu ya hofu kwamba kukitokea matukio yale yatisha kiasi fulani. Sasa ile hali ya kutisha, wengine waona ndio tumeambiwa kuswali. Bwana Mtume ametuamrisha tuswali wakati kukipatikana jua na kukipatikana mwezi, na hili halina mjadala. Sababu ya kusali nini? Twaweza kuelewa na twaweza tusielewe, ingawa katika sera ya Bwana Mtume ametukataza kuyafungamanisha haya na fikra za kienyeji zozote. Tusitie zitu zinazoitwa khurafat, superstition, kwa sababu safari moja alifiliwa na mwane. Mwane alikufa wa kiume, na kwa bahati nzuri, kwa utanena, kwa bahati mbaya ikatokea siku ile ile kukapatikana nini? Jua ama mwezi. Kukaanza mazungumzo ndani ya Madina. Umeona leo amekufa mwana Mtume, ndio jua limefanya nini? Limepatikana, ndio mwezi umepatikana. Hizi habari zikamfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka akapanda mimba, akatoa khutba yake maarufu kwamba jua na mwezi ni ayatani min ayatillah. Kiwaambia jua na mwezi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zatembea. Kwa hivyo halipatwi jua wala haupatwi mwezi kwa kufa mtu wala kwa kuzaliwa mtu. Yani tafadhalini watenge hizi lugha, sijui mwana Mtume. Kwa hivyo itakuwa ndio kumepatikana mwezi, Bwana Mtume akawakataza. La, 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 msitoe tafsiri hizo. Haya ni mambo yaenda kulingana na sunna za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kanuni yake. Ni kiyama, si kiyama, sijui nini. Hakuna ni wao kiyama lini. Hata Mtume aliulizwa mata saa, sio kawa hajui. Jibrili akaenda akamuuliza Mtume mata saa, akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, anayeulizwa si muyuzi kama anayeuliza. Yani wewe Jibrili waweza kuwa wajua zaidi kuliko mimi. Hakuna anayejua kiyama lini, na ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyasita yatakuya bila ya mtu kujua, kama Lailatul Qadri haijulikani lini, na kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu ameyasita. Suala sasa tusiswali, la la la. Hapa kuna manhaji mbili, zote ni makosa. Kuna watu wajaribu kuyafasiri mambo haya kuyaingiza fikra zisizokuwemo. Kuna na watu wakwambia bwana, haya mambo ya zamani. Zamani watu walikuwa hawajui kwa nini jua hupatwa, wengine hunena ni nyoka, sijui imelimiza, sijui nini. Kwa hivyo huenda wakasali kumwomba Mwenyezi Mungu ili liwapo. Leo sayansi imeweza kutufasiria mambo haya. Sayansi imetuambia leo kwamba sio big deal, simanze kunena, ni masala tu mwezi mwangaza wake wapiga ardhi ukireflect mwangaza wa jua. Mwezi wenyewe hauna mwangaza, ni kama kioo. Sasa wakati ardhi inapoingia kati, wakwambia ikakingiliza, ikaziba ule mwangaza, ndipo nyinyi pale mnapoliona jua limefanywa nini, mwezi umefanywa nini, umepatwa. Si kwamba kuna mtu ameushika wala nini. Watu watuambia namna hiyo. Kwa hivyo baada ya hapo haina haja masala haya kwenda kuswali. La, la, la. Pia hii si mantiki ya sawa. Tumeamrishwa jua likipatwa tuswali, tumeamrishwa mwezi ukipatwa tufanye nini? Tuswali. Sababu nini? Twaweza kuelewa na twaweza tusielewe. Kwa hiyo tunazungumza na bwana mmoja, yeye si msomi wa dini, ni msomi wa kiulimwengu sana. Ameketi zungumza, mara avute kauli, anaambia ustadhi, mtu ni makosa Kutoyaelewa mambo kuingia kuyapinga. Akamwambia nini? Akanambia mimi nina matukio mawili, lakini mimi nitalinukuu moja, la pili halina uhusiano na hilo. Nilikuwa ni mtu sikubaliani naye kiasi kikubwa. La kwanza akanambia masala haya ya kupatwa mwezi, sijui tukaswali, sayansi ilikuwa ishakuelezea kuna nini. Akanambia lakini bwana, juzi nimepambana na mzungu mtaalamu, si Muislamu, yeye afanya kazi na wazungu sana. Anaambia katika kuzungumza na yeye hata sikumtajia mambo ya kupata mwezi wala ya kuswali. Katika mazungumzo twazungumza mpaka ikaja suala la kupatikana mwezi. Yeye anaambie katika masala ya kupatikana mwezi kuna hatari ya kuangamia ulimwengu. Mimi nikashtuka, sababu maneno haya nilikuwa nimeyazoea nikayasikia kwa Waislamu wakati ukipatikana mwezi wakwambia kiyama tayari sijui nini. Yeye hazungumzi kiyama, asema kuna hatari ya kuangamia ulimwengu au nusu ya ulimwengu kupotea. Akamuuliza vipi? Akamwambia huu mwenendo wa kuyamai na kufuma baharini kisayansi watembea kulingana na mwenendo wa mwezi na ile gravity iliyoko katika ardhi na mvuto wa mwezi, na ndio utatamani mai ya kulingana na mwezi kufanya nini? Kutembea. Sasa amwambia lau mawasiliano baina ya bahari na mwezi yatakatika kwa muda mrefu, mai yaweza kuyaa yakafinika mii kadhaa ikapotea katika hiyo ardhi. Na akampa mfano mkia wa Afrika. Umeona ile Afrika imeketi hapo alafu imeshuka huko chini, amwambia ile Atlantic na Indian Ocean zaweza kuyaa mpaka zikatangamana, nusu ya Afrika ikapotea. Kwamba mimi si mtaalamu wa mambo haya. Sasa amwambia masala ya kupatikana mwezi yanao hatari katika ulimwengu na yaweza kusababisha makubwa sana kushinda tsunami na kushinda zimbunga zingine. Sasa haya ni mambo yaja kuzungumzwa leo. Narudi kwenye msingi wangu, wakati tunapoamrishwa kitu katika Uislamu tufanye, na wakati tunapokatazwa kitu tusifanye, lazima kuna sababu. Sababu ile yaweza kueleweka na sababu ile yaweza isieleweke kwa muda, ikaja ikaeleweka baada ya nini? Ya miaka, kwa sababu upeo wa elimu ya mwanadamu na upeo wa ufahamu wa akili ya mwanadamu ni finyo sana ukilinganisha na yasojulikana ulimwenguni aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wama utitum minal ilmi illa qalila, ni kidogo sana elimu tulionayo ikilinganishwa na hali halisi ya mambo ilivyo. Japokuwa sisi tunajiona ulimwengu leo umepiga hatua sana kwenye elimu, ni asilimia ndogo sana ya mambo mpaka sasa tumeweza kuyajua. Msingi mnaotaka kuubuni ni hunu kwamba wanazuoni watuambia hizi ibada tunazozifanya, sala, saumu, haji, zaka na mengineyo, haya mambo ndani yana sababu na yana maslaha kwetu, sawa tutazielewa ama hatuzielewi. Moja ni haji. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika hii hadithi niliyoisoma ndefu asema, yoyote atakaye dunia yake. Angalia, Mtume ameanza na dunia kabla ya akhira. Yoyote atakao dunia yake, man arada dunya wa akhirahu, na akhira yake, falyaumma hadha albayt, na iendee hii nyumba. Nyumba inayokusudiwa hapa ni Alkaaba. Yaani Bwana Mtume atuonesha kwamba Kuikusudia ama ni kasada, kuikusudia Alkaaba katika faida zake ndani kuna faida za kutengeneza dunia yako, kuna na faida za kutengeneza akhira yako, na ndio yale Mwenyezi Mungu atuambia manafia, kuna manufaa ndani. Aendelea vipi? Asema ma atahu abdun, hakuna mja ataikusudia Alkaaba aiendee, fasaala Allahu dunya, na pale akifika akamuomba Mwenyezi Mungu amtengenezee dunia yake, amtengenezee maisha yake, amtengenezee makazi yake, endelea mpaka mwisho katika mambo ya dunia. Mtume asema illa a'tahu Allah, a'tahu fiha, ila Mwenyezi Mungu atampa pale pale katika maeneo yake, yani atamtakabalia dua yake, atamnyoshea mambo yake. Au saalahu akhirahu, au yoyote atakayekwenda pale kwenye Alkaaba akamuomba Mwenyezi Mungu mambo ya akhira yake. Sasa ya kwanza ni ya dunia, illa dakharahu lahu minha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamwekea akiba, kwa sababu akhira si ya yeo, dunia ni ya pale pale, akhira ni ya baadaye. Na ndio Bwana Mtume akatumia neno iddakhara. Iddakhara ni akiba ya mustakbal, lakini kwenye dunia hakunena iddakhara, amenena a'tahu, atampa pale pale. Illa dakharahu lahu minha ayuha nnas. Kisha Bwana Mtume atuzungukia atuambia, enyi watu, alaikum bilhajj, na wasisitiza sana kwenda kuhiji. Ndugu zangu, kuna hadithi yasema mtu ambaye hakuhiji kama ana uwezo amekanusha aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Asema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ni ina sampuli ya ukafiri. Na mtu isitoshe, huwezi kunena tu sina uwezo sikwenda haji. Hadithi nyingine yaendelea mbele hapo, walam yuhaddith nafsahu, hakuzungumza na nafsi yake kuhusu haji. Nini maana ya kuzungumza na nafsi yako? Yani kuwa ni katika nia yako watafuta sababu upate wende haji, hata kama una uwezo, lakini iko katika khatiri yako. Na ndio mutaona, angaliani kutoka mkianza tarehe kwanza mwezi wa Ramadhani mpaka kumaliza dua zinazosoma mwezi wa Ramadhani, mutaona mara kwa mara katika dua zile kuna maombi ya kumwomba nani? Mwenyezi Mungu akuruzuku haja Baitillahi haram. Mara kwa mara katika layali al-Qadri, ndio kabisa yale masiku ya Lailatul Qadri, ukizipitia zile dua zinazosomwa utapata ndani kitu cha kuombwa. Hakuna ombao zaka. Kuna katika dua Mwenyezi Mungu nitamani nitoe zaka, kwa sababu ibada ya zaka umepata falakal muradi, pesa utatoa ukupata haina tatizo, lakini kuishi kuikosa haji, hata kama Mwenyezi Mungu hatakuandikia madhambi. Hapa itakaieleweke. Ni kweli haji ni lazima kwa mwenye uwezo, asokuwa na uwezo hapati madhambi, lakini haimaanishi asokuwa na uwezo ambaye hakwenda haji atapata kile kinachopatikana na yule. Kuna mambo mengi ya faida tunayakosa. Taniuliza sasa, ustadhi, kama mimi Mwenyezi Mungu amenijalia fakiri mpaka nimekufa sikwenda haji, si atakuwa ameninyima hizo nafasi? Hajakunyima. Hadith nafsaka, izungumzishe nafsi yako kuhusu haji. Kila mwaka tia nia, iwe ni katika nia yako kwenda haji. Isitoshe, katika siku hizi 10 zinazokuja ambazo Mwenyezi Mungu baadhi ya ulama wanena ameapa nazo kwenye Qur'ani katika suratul Fajr, Mwenyezi Mungu akwambia wal fajri wa layalin ashr. Watu wakusudia layalin ashr, baadhi ya mufassirina wanena masiku 10 ni haya ya Dhul Hijja.
Tarehe kwanza mpaka tarehe 10 ya mfungo tatu ndio siku za haji. Kuna amali hufanywa, kuna ibada zafanywa kwa watu wasiokwenda haji ili na wao wakashiriki. Ndio juzi niliwaambia haji si ya wale walokwenda, haji ni sote tunataka tushiriki katika lile zoezi. Kuna saumu, kuna dua, kuna dua ya yaumu Arafa. Siku ile ya Arafa watu wameanza baada dhuhuri ndio huanza Arafa. Ikiadhiniwa dhuhuri yaanza wakati wa Arafa mpaka ghurubi shams. Hichi ndio kipindi cha Arafa, karibu masaa 6 kutoka dhuhuri kama saa hizi, jua likipinduka tu katikati ya mbingu mpaka jua litwe. Hicho ndio kipindi cha Arafa. Kuna dua, kuna ibada, waweza kuwa wewe huko Arafa ukazifanya nyumbani kwako, ukazifanya msikitini, ukazifanya katika muyi ulioko, ukapata fursa na wewe ya kushiriki, kwa sababu siku ya Arafa, ndugu zangu, ni siku ambazo mbingu ziko wazi kupokea dua za waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu wataka siku zile wainue mikono wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna swala za kuswaliwa, kuna mambo tuku mzima, mkaenda katika zitabu za dua mtayapata, na amali za siku ya Arafa na zitabu za haji pia zimeeleza. Amali zile zilizoelezwa katika zitabu za haji zingine si za wale walioko kule, ni yoyote aweza kufanya. Ndio Bwana Mtume atuambia, ayuhan nas, enyi watu, alaikum bilhaji wal umra, ilazimisheni kwenda haji na kwenda umra kwa kadiri mnavyoweza. Fatabi'u bainahuma, fuatilishani baina yake, yani ni zitu ziendelezwe. Ndio utakuta baadhi ya ulama wanena lau lau lau, Mungu asijalie ikapita mwaka mmoja asiende mtu haji, ama ikapita mwaka mmoja asiende mtu umra, basi Waislamu wote watapata madhambi. Yani kuwa litafanyika lile zoezi ni lazima lifanyike, hata kama mathalan hakuna watu wa kwenda, kila mtu na shilingi alfu alfu, hawezi kwenda pweke, itawabidi muchange, mumpeke mtu mmoja, mumpeke watu wangapi? Wawili, ili isikosekane kufanyika haji. Lazima ifanyike kila mwaka. Na ndio Bwana Mtume atuambia, alaikum bilhaji fatabi'u bainahuma. Kwa nini? Angalia mwisho anapomaliza Bwana Mtume hadithi yake, fa innahuma, hakika ibada ya haji na umra, yaghsilani dhunuba, hukuosha madhambi, hukufua kama nguo kuifua. Yaghsilani dhunuba kama yaghsilu alma'u daran, kama mai yanaposafisha nguo uchafu. Nguo ukiitia kwenye mai ukiitoa, vile kazi inayofanywa na mai kuisafisha ule uchafu, ndivyo haji inavyosafisha miili yetu, ruhu zetu na nafsi zetu. Kama yaghsilani alma'u, kama yaghsilu alma'u daran. Mwisho hiyo ya akhira, wayamfiyani alfaqr, hakuna ibada inaoondosha ufukara, pamoja na kwamba watumia leo mathalan Kenya bei za haji nafikiri ziko katika 350,000, sio hapo hapo 300,000, 350,000 mpaka 400,000 kulingana na tofauti za watu, kwamba wewe watoa 400,000, watoa 350,000, wa invest kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nyingi pesa hizi, pengine kwa wale mamilionia ni kitu kidogo, ni kama kutoa shilingi 10 ama shilingi 20, lakini kwa watu wa kawaida ambao waweza kwenda mbio miaka miwili mitatu akatuma senti hizi akapata 300,000 ama 350,000. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia pesa hizi zina uzito sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko nyingine zote zinazotiwa kwenye mambo ya sofana yanayofaa.
Watu leo waweza kutembea 100,000 pale, 200,000 pale, 300,000 pale, kwa chochote. Kija kwenye haji utasikia mtu akwambia sina uwezo. Mimi kutakuya siasa pale, kutakana 500,000, kutakana 1,000,000, kutakana 2,000,000, 7,000,000, 8,000,000, ukaona ukazitoa bila tatizo lolote. Na pale wewe hutaki kubageni. Lakini pesa iendao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameahidi katika Qur'ani, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mwenyezi Mungu asema pesa zinazotumiwa katika nini? Fi sabilillah. Neno sabilillah ni pana sana jamani, ikiwemo ndani jihadi, ikiwemo ndani haji, ikiwemo ndani kujenga maskuli, kujenga misikiti, kufukua zisima, zote zaingia fi sabilillah, kusaidia mayatima. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba, tembe moya ya buru umeitupa kwenye ardhi, ambatat sab'a sanabil, ikazaa mburu ukatoa zisuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila kisuke kuna tembe ngapi? 100. Totally zote ni ngapi? Ndio ile mifano ya wazee. Wazee walikuwa wakizungumza zamani, japokuwa walikuwa hawakusoma, lakini walikizungumza kwa nakha ya Qur'an, kwa test ya Qur'an. Ndio pale wakiambiwa moya kwa saba mia. Mfano maarufu ukiusikia kwa watu wazima, moya kwa saba mia. Ndio hii moya kwa saba mia, maneno machache ndio tafsiri ya hii aya. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kisha Mwenyezi Mungu asema hizo 700 sio mwisho wa uwezo wangu, wallahu yudha'ifu liman yasha. Na Mungu aweza kuziongeza double ya hizo ama triple ya hizo ama kwa maelfu, kulingana na nia na kulingana na ikhlas ya ule anayetoa. Qala wa yunfiyani alfaqra, haji na umra hupoteza, hufuta umaskini. Kama tunfi naru khubtha alhadid, kama moto unavosafisha kutu za chuma. Unaona chuma kimefanya kutu na magaba, unapokiingiza kwenye moto, moto wakisafisha kile chuma, yale magaba yote yatoka safi. Kazi inayofanywa na moto kusafisha chuma, ndiyo kazi inayofanywa na haji na umra kusafisha ufukara wetu. Sasa sisi tukiwa tunataka kwenda haji kwa ajili tunataka akhira, akhira iko. Ikiwa tunataka kwenda haji kwa ajili tunataka pia dunia, manufaa ya dunia, dunia iko. Na dunia kitu cha kwanza manufaa yake ni nini? Ni kujiweza. Kila kitu ni nini duniani? Ni pesa. Na ngome ya kila kitu katika raha za kidunia ni nini? Ni ufukara. Ufukara ndio tatizo ya kila kitu. Matatizo mengine yote hufuatia ufukara. Baadhi ya hadithi yasema ma dhahaba au ma dakhala alfaqru fi baladin illa waqala alkufru khudhni ma'ak, hauingii ufukara katika mui isipokuwa ukafiri umwambia ntukua na mimi. Yani unaotangulia nini? Umaskini. Ukishakuingia umaskini, mengine yote waambia sasa tufuate, na sisi tukufuatilia. Maradhi hapo, ujinga wa kukosa elimu hapo, wafuata ufukara. Kukosa dini wafuata nini? Ufukara. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ilafi akiwaeleza Makureishi neema kubwa alizowaneemesha Makureishi, akiwakumbusha jamanini, mimi nimewapa neema hii Al-Kaaba nilowapa katika moyo wa Maka, mbali kwamba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, hii ni senta ya biashara, imewainua ina lenu nyinyi, imewapa zitega uchumi, akiwaambia liilafi quraishin Ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Mwisho akawaambia mbali na biashara zenu, falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Bwana wa nyumba hii. Kwa nini? Alladhi at'amahum min ju'in, kwamba amewapa chakula cha kuondosha njaa, yani uchumi. Wa amanahum, na akawapa security. Ile alonena Nabii Allah Ibrahim ni kwamba ni baladan amina, mui wenye amani. Kwa hivyo maendeleo yoyote ya umma, jamii yoyote ikitaka kuendelea, nguzo za maendeleo ni ngapi? Ni mbili. Nguzo hizi mbili, ya kwanza ni nini? Ni al-it'amu min juu wal amnu min khawf. Kukipatikana nguzo hizi mbili, moja kwa moja tunataka twende falyabudu rabba hadha albayt, tumwabudu Bwana mwenye nyumba hii. Ndugu zangu Waislamu, haya ni machache katika aliyoyazungumza Bwana Mtume katika faida za haji ambazo ni faida za dunia na faida za akhira. Sisi kama nilivyonena, Uislamu umetupa nafasi ya kufikiria namna ya kujifaidisha na hizi ibada na tujipange. Hata kama una uwezo, hajakwambia Mwenyezi Mungu ni haramu kwenda haji kama una uwezo. Ukiweza kuambua hapa na pale na kuvuta huku na kule, ukaweza kwenda, ni fursa kubwa ambayo umeipata katika kutekeleza mengi ambayo utaweza kuyatekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia na sisi ni katika wale waliobahatika kwenda kuzuru maeneo kama haya na kuhiji katika Alkaaba yake, na wale waliopewa hatua mwaka huu wakaondoka au walioko njiani kuondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa taufiki, atawapa uzima na atawafikisha salama na atawatakabalia ibada zao na dua zao ambazo tuna hakika wataomba wao, watatuombea na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.